Mbweni Malindi. Hii hapa ni Mbweni Malindi. Hapa ndugu zangu, nina kiwanja kizuri kweli katika mtaa huu mzuri kabisa. Hapa bana ni Mbweni Malindi. Nina kiwanja kizuri chenye ukubwa wa square mita 1025. Square mita 1025 ni kiwanja kikubwa kweli kweli, ndugu wateja. Kipo katika mtaa huu hapa mzuri kweli kweli. Nataka nikuonyeshe tu majirani ambao wapo hapa jirani kabisa na kiwanja chetu. Utapata kuona barabara jinsi zilivyo nzuri kutoka kwenye barabara ya lami unapoweza kushuka hadi kufika usawa wa kiwanja chako. Utapita katika barabara ambayo haituami maji. Tuna kiwanja kizuri kweli kweli, kipo maeneo ya Mbweni Malindi. Huu ni mtaa ambao upo ama kinapatikana kiwanja chetu chenye ukubwa wa square mita 1025. Kiwanja chetu kinauzwa kwa shilingi milioni 160. Ni kiwanja kizuri kweli kweli, ndugu mteja. Twende na kuonyesha taratibu taratibu. Nataka ukione hichi kiwanja hapa. Unaona mtaa jinsi ulivyo, mtaa wake ni mzuri na nimekuja wakati wa mvua kabisa, na mtaa ni mtaa ambao hautuami maji kabisa, ndugu wateja. Kiwanja chetu kiko hapa, kimepakana na hilo gorofa unaloliona hapo pembeni. Yes, kiwanja ni hiki hapa, square mita 1025, kipo hapa Mbweni Malindi kwa shilingi milioni 160. Kiwanja kina hati miliki. Angalia jinsi mtaa ulivyokuwa mzuri na wa kuvutia. Jirani huyu hapo. Nyumba zote mtaa huu ni za juu. Unaona bana, kiwanja ni hiki hapa, square mita 1025 kwa milioni 160.